Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuzungumziwa na kutrend sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, ambaye kwa sasa hivi bwana tumeamua tukuletee jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tumetoka kukuletea bwana moja kati ya kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch anakifanya ili kuendeleza ustaa wake, kwamba ni kuwa busy na mambo yako, usijali kile ambacho watu wengine wanaongelea.
Kweli.
Anasema kwamba siku zote mtu ambaye amefanikiwa waga haangalii nini ambacho watu wanazungumza.
Mtu mwingine anafanya, anaongea.
Kwa yeye kasha kutoboa, kasha kuwa superstar. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, yeye ndio hivyo, kashachapa mwendo. Kwa hiyo kashafanikiwa. Kwa hiyo wewe ongea uongeavyo, lakini yeye anasema kwamba siku zote waga hasikilizagi maneno ya mtu.
Kweli.
Unaona, huo ni ujumbe ambao tumeweza kukuletea asubuhi kabisa. Na sasa hivi tunataka tukusogezee pia ujumbe mwingine ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama tunavyofahamu kwamba siku hizi bwana amekuwa ni mtu fulani hivi mwenye mafuraha. Ndio maana hata anapata time ya kuandika majumbe mbalimbali.
Yeah, of course. Ujumbe lakini ukiziangalia sio kama ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ni kwa ajili ya wote ambao wanamfuatilia, wafuasi, followers wake wote. Wale milioni 2 ambao wanamfuatilia.
Unajua nimsikia siku moja nani huyo Wema Sepetu anasema kwamba Wema Sepetu, alafu nikaja pia kumsikia hicho kitu amekizungumza Wolper.
Yeah.
Wanasema kwamba mtu anapokufollow
Yeah.
kwenye ukurasa wake wa Instagram, manake ni kwamba kuna kitu ambacho amekipenda kutoka kwako.
Anapenda kutoka kwako yani.
Kwa hiyo siku ukiailisha au siku ukikata kumpatia vile vitu, basi anaacha hata kuwa na pia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Na kukufuatilia kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja aga na vitu vyake ambavyo vinamtofautisha na mwenzake. So mwanadada Tanasha Donna Oketch yeye bwana ni kushusha jumbe mbalimbali ambazo sometimes zinamhusu yeye, maisha yake, Diamond, nani, muziki wake na vitu vingine kadha wa kadha. Na sisi tunakusogezea kama ambavyo mwanadada huyu bwana yeye anakuwa anataka mashabiki zake waelewe. So ameweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaiona hapa, ndo ile Swahili Beach. Na unaambiwa kule Swahili Beach bwana kuna swimming pool 12.
Hapo ni Mombasa. Za hatari. Unajua hapa mazingira yenyewe kwanza, afu picha ipo ichukua alivyochukua hii picha hii ni ile ni kama vile jua linazama hivi, alafu kagiza giza kanaingia hivi kagiza fulani kwenye maji pale nini.
Mazingira fulani konki yani. Alafu mdada yuko kwenye maji. Hapa amevua kila kitu eh?
Hamna. Unataka kuchungulia nini ndugu yangu? Hapo anaona amevaa nguo za swimming, unajua?
Okay.
Amevaa vinguo vya swimming.
Uwezo kuogelea na makoti.
Huwezi unavaa jeans alafu na buti la jeje unaingia kwenye, ukizama naye unakuwa mzito, ukizama kwa nani kukutoa. Kwa ndio hivyo alikuwa tuna nguo.
Hivi pia hiyo na yenyewe inasaidiaga kwamba unavaa nguo nyepesi, kwamba hata ukizama unaacha kuwa mzito.
Kwa sababu unajua huwezi ukazama kwenda chini.
Kwa hiyo ukipiga buti la jeje
Lazima ubaki kule kule chini. Buti kubwa kama lile la Mondi au odo, ile odo ya nani Bana Boy.
Odo wa Bana Boy.
Ya, lazima ya Davido.
Odo ni ya Davido.
Ile si inaitwa nini nyingine?
Bana Boy labda atakuja ite ama.
Yaani hatari.
Kwa hiyo bwana Tanasha bwana yuko katika muonekano huo kama ambao unauona hapo, na ni jua jua fulani hivi ambalo linazama, yuko katika swimming pool anamalizia malizia kuogelea ili aweze kutoka. Sasa wanaogelea na vinywaji sema sijui.
Sasa unajua mjini sasa swimming unachukua glass fulani kidogo nini kuna unashushia, sio kuogelea kivile yani mpaka macho yanakuwa mekundu. Unajua ile utotoni unaenda kuogelea unarudi nyumbani macho yamekuwa mekundu, nafikiri ulikuwa unalia alafu umepauka vya hatari. Sema wewe ulikuwa wapi? Amna nikuwepo tu nimelala alafu macho mekundu kinyama. Hapo unaogelea kwa starehe, yani unaogelea kama unatembea tembea alafu na glass nini. Mtoto unajua yule huyu ana maisha fulani ya kizungu.
Kweli.
Sio kama maisha yetu sisi hapa Bongo, unaenda yeye kaishi Italy, kaishi Ufaransa, kaishi wapi Uingereza.
Kwa anaogelea bila kutoa jasho.
Kwa yule yani huyu ni mzungu huyu. Yani basi tu yani kumuita ni ruo basi.
Au tunasema Kenya bahati mbaya.
Yani hayo ukisikia Wakenya watapita na wewe. Ni Mkenya lakini ndio hivyo, unajua hata Obama ni Mkenya lakini yani Wakenya wana watu wao special ambao ni wa muhimu.
Ya, kwa maisha fulani ya kizungu au sio?
Obama, Tanasha, nani kuna yule mchezaji wa nyama, yani wale mastaa wale wa Kenya ambao wanawakilisha Kenya, watu muhimu ambao wanawakilisha Kenya fresh sana, akina Otile Brown.
Tanasha. Watu muhimu. Sasa hapa hivi naona Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba siku zote mimi ni mwanamke ambaye nakuwa na miemko au ni mwanamke ambaye nakuwa na furaha, nakuwa na kitu yani Ku be excited manake ni mtu fulani ambaye unakuwa na furaha ambayo imepitiliza kiwango, pale ambapo sky au anga linakuwa katika pretty color.
Yaani anakuwa na kifuraha ambayo imepitiliza kiwango. Yaani
Manake ni kwamba ile anga linakuwa katika rangi fulani nzuri ya kupendeza.
katika hali yake ya blue. Nakwambia unajua yani ile anga ukisikia kwamba anga ni nzuri, yani unapotoka nje ukuta anga ni ya blue, rangi yake inaonekana ile. So unajua hata yeye anapocheki hapo rangi yenyewe inakuwa ni rangi ile ambayo inatakiwa sasa.
Kwa hiyo inakuwa ni pretty color.
Hapo kajua kanazama, si ni jua, si ni nani ya nani hiyo umeme huo au ni jua linazama.
Ni jua linazama.
Jua linazama. Unaona picha imetokea fresh sana, kinyamwezi.
So na anga lenyewe nini? Kweli anasema kwamba siku zote waga ni mwanamke ambaye anakuwa very very excited pale ambapo anaona jua, no, lile anga linakuwa katika rangi yake nzuri ya kupendeza.
Mrembo inakuwa.
Unaona?
Unafikiri kwa maisha haya Tanasha anaweza kaja siku moja akamkumbuka Diamond?
Yeah, anaweza.
Kwa sababu vitu kama hivyo alikuwa vipati kipindi kwa Chibu, umeona? Kwa zamani alikuwa yani hata kuogelea labda anaogelea mle ndani. Lakini sasa hivi ana move anatoka hapo sehemu moja, anatoka Nairobi.
Anatoka. Pale kwa Chibu kwamba kuna kila kitu.
Zake pale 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 ndani. Lakini sasa hivi unaweza kunabadilisha mazingira. Unajua sometimes hata wale wataalamu wa mapenzi wanakushauri kwamba hata kama ni mke wako basi unamchukua hata kama kila nyumbani kwako kuna kila kitu, lakini unamchukua mara moja moja unampeleka sehemu hata hotelini, unaona? Mnakaa kule hiyo siku, mnaogelea, mnafanyaje? Yani mnabadilisha mazingira kidogo, inamfanya mwanamke anakuwa na feel more comfortable. Hata kija akachukuliwa na mwanamume mwingine anasema, mbona hata mume wangu alifanyaga vitu kama hivi, kunipeleka hotelini anipelekaga nini, hata kama kwako kuna kila kitu. So Tanasha sasa hivi hana hofu yoyote.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Komenti za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza anasema kwamba siku zote wewe ni kama vile nyota ambayo inang'ara kwenye giza.
Anaonekana mrembo kweli, kila siku anabadilika. Ndio maana wanakuambia usimwache mwanamke ambaye ana kila siku anazidi kufanya mabadiliko.
Anang'ara kwenye giza.
Yaani wewe hapa unajua leo unakuja kumwona amekuwa mzuri zaidi, unasema da, si ningejua nisingemwacha.
Utajuta.
Lakini ndio hivyo sasa usha move on na maisha mengine, afu naye anazidi kupendeza. Kikweli Tanasha anazidi kupendeza toka mtoka kwa Chibu.
Anasema kwamba hamna bwana, hata kipindi yuko pale alikuwa anapendeza tu. Sema huyu hapa,
Lakini sasa hivi anazidi kuwa mzuri zaidi.
sema labda katika hatua tu ya ukuaji. Kuna mmoja anasema kwamba is so good and attractive, kwamba we mwanamke ni mzuri na unavutia.
Unavutia. Ndio hivyo.
Good and attractive, ni mzuri na
Attractive. Kivutio cha watalii
eti ni kivutio cha watalii. Kweli unajua Tanasha sasa hivi anaingiza pato kubwa sana kwenye Kenya.
Kenya. Yeah. Ama sasa hajaanza kupiga show, unajua yani kuanza kuingiza kipato. Aanza kupiga show, analipa makodi, anafanyeje nini nini.
Kuna mmoja anasema kwamba you are the best, kwamba wewe ni best. Kuna mmoja anasema kwamba proud of you baby, Donna. Kuna mmoja anasema kwamba you are on fire. Kuna mmoja anasema kwamba tunakupenda sana. Kuna mmoja anasema kwamba say hello to mpiga picha wako, hasa kama ni anayeanza na J, mwingine no. Anasema kwamba say hello to mpiga picha wako, hasa kama ni anayeanzia na J, kwa mwingine no.
Manake Jamal.
Manake Jamal Gaddafi.
Kwa maana yake kama aliyempiga picha wakati wa usiku huo, wampe hai, yani wampe shout out kwamba
Manake sasa kama ni usiku huo, wewe unadhani kwamba nini kana nini ambacho na akitoka hapo anaenda wapi?
nani aliyepiga picha? Sisi hatujui. Wanaenda, sisi hatujui. Alafu unaambiwa kwamba huyu hapa Tanasha anaishi yupo wapi? Yupo Mombasa. Na yule jamaa yupo Nairobi. Lakini wote wako Nairobi, wako sehemu moja wote.
Yuko Nairobi pia.
Okay. Kwa wanatembeleanaga lakini nyumbani nini?
Unaona? Yeah.
Sawa sawa.
Oh, yeah, lazima vitu kama hivyo vitokee. Kuna mwingine anasema kwamba kuna mwingine anasema kwamba ise umependeza sana. Hasira za mzee zinamtesa kwa sasa. Kwamba Diamond hasira zake zinamtesa kwa sasa hivi, kwamba anazidi kupendeza.
Lakini Mondi na yeye anazidi kupendeza.
Mondi nini? Sasa hivi amekata nini fresh.
Watu wanamuelewa sana.
Mambo yanaendelea mbele. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.